Anzia jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza kuendelea kufungwa kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na vya elimu ya juu hadi hapo serikali itakapotoa tamko jingine. Pia Waziri Mkuu amesema Rais Dkt. John Magufuli amesitisha maadhimisho ya sherehe za Muungano pamoja na Sikukuu ya Wafanyakazi ili kuepuka msongamano na kuendelea kuzuia virusi vya korona visisambae zaidi.
Tulikuwa tunayatamka awali, misongamano, shule zote zilizofungwa na maeneo yote ambayo tumeweka karantini ambako katazo kwa sasa yanabaki vile vile mpaka hapo itakapotamkwa tena. Tena itatamkwa kwa kutamka kwenye television, sio hii watu wanaandika clip huko wanasema fulani amesema shule inafunguliwa kesho. Kwa hiyo waambiwe wale wote walio kwenye karantini wabaki huko, wanafunzi wote wabaki huko mpaka watakapotangaziwa hapo baadaye, sio kwa sasa. Na misongamano bado imeendelea kusimamiwa, michezo, kila kitu tumesimamisha kama tulivyosema kwamba karantini inaendelea kwa utaratibu huu. Lakini pia leo nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije nieleze kwamba sherehe za Muungano zinazosherekewa tarehe 26 mwaka huu hazitakuwepo, na fedha zote za bajeti ya sherehe hizi milioni 500 zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenda kuingia kwenye mfuko wa huduma za COVID-19. Kwa hiyo wizara, wale wanaoungana, Mheshimiwa Jenista ambaye ndio anaongoza vikao vile akusanye zile fedha haraka sana ziende Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili ziweze kufanya shughuli za corona kule Zanzibar. Sherehe za Mei Mosi nazo hazitakuwepo mwaka huu kwa sababu hiyo hiyo ya ugonjwa wa corona, lakini hawa fedha wanakuwa ni za vyama vya wafanyakazi. Kwa hizi zitabaki kwao vyama vya wafanyakazi, hizo fedha zao tuziingilie. Hapa concern yangu ilikuwa ni kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa kusitisha sherehe ya Muungano na Mei Mosi. Na kwa sherehe ya Muungano, kwa sababu tuna bajeti zinatoka kwenye wizara zetu, thamani ya milioni 500 zote za bajeti ile zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya corona.
Waziri Mkuu amesema hayo katika kikao cha kamati ya kitaifa ya uratibu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hadi leo nchini kuna jumla ya watu 53 waliobainika kuwa na virusi vya korona, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa wanne ambao wote wapo jijini Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, kampuni ya Export Trading Group imetoa msaada wa shilingi milioni 500 kusaidia serikali kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
Tumie nafasi hii kushukuru sana kutoka kwako mkurugenzi mkazi hapa Tanzania kwa kutoa mchango wako wa kuisaidia serikali tuendelee kupambana na ugonjwa huu wa corona. Lazima tuungane pamoja na Watanzania wote, wakiwemo wananchi wa kawaida vijijini, wafanyakazi, wakulima, lakini wafanyabiashara, kwa wafanyabiashara wakiwemo wawekezaji wetu kama kampuni yako ya ETG. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba misaada hii inasaidia sana angalau kupunguza makali ya huduma kwa wananchi, na tunaendelea pia kuchukua hatua mbalimbali za kuambia wananchi wajikinge na maambukizi haya. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba mchango huu utafika mahali pake na tutautumia kama ambavyo wewe umedhamiria kuipa serikali iweze kuratibu shughuli za kuzuia maambukizi ya corona. Kampuni ambazo zimetuchangia kutoka tulipokutana ni 1, 2, 3, 4 na viwango vyao, ili sasa kuwafanya wataalamu waweze kuzigawa hii michango iende kote bara na visiwani, ili mapambano haya yawe pamoja. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tena nikushukuru wewe na management yako iliyoko Tanzania, lakini pia watumishi wote wa ETG popote walipo nchini, na unaona viwanda vimesambaa nchini kote, wafikishie ujumbe wetu wa kushukuru mchango wao, mchango wenu, na kwamba tutaendelea kuwahabarisha namna tutakavyoendelea.
Waziri Mkuu amewataka wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo, hasa katika kipindi hiki ambako maambukizi yameanza kuongezeka hasa kwa Dar es Salaam na Zanzibar.